Hazrat Usman radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiyallahu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wake wangapi?
Wanne.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki wakati gani?
Baada ya sala ya magharibi.
Ni nini lakabu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Sadiki na Atiki.
Atiki maana yake nini?
Mzee mahiri na mjuzi.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka Talanga Boma. Nipo na kijana mbele yangu hapa, naomba ajitambulishe.
Kwa jina langu naitwa Hussein
Hussein nani?
Emmanuel.
Eh? Emmanuel?
Yeah.
Twende.
Sura ngapi zimeanza na neno kul?
5.
Taja jina la mji wa kwanza uliotajwa katika Qur'an tukufu kwa jina lake.
Babylon, Mesopotamia.
Ni nani alikuwa jaji mkuu katika ukhalifa wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Ali radhiyallahu anhu.
Radhiallahu anhu.
Hazrat Usman radhiallahu anhu alijiunga kwa kuhubiriwa na nani?
Hazrat Abubakar radhiyallahu.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alioa wake wangapi?
Wanne.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alifariki wakati gani?
Baada ya sala ya magharibi.
Ni nini lakabu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Sadiki na Atiki.
Atiki maana yake nini?
Mzee mahiri na mjuzi.
Hazrat Abubakar alipendekeza nani kwa ukhalifa wakati alichaguliwa yeye?
Hazrat Omari na Abu Ubaida radhiyallahu anhu.
Nani alipendekeza jina la Hazrat Abubakar radhiallahu anhu kwa ajili ya ukhalifa?
Hazrat Omari
Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Hazrat Abubakar kuwa amiri wa waliokuja kuhiji?
Mwaka wa 9 Hijiria.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alizaliwa lini?
Miaka 2 na miezi 4 baada ya tukio la Ashabul Fil.
Kunia Hazrat Abubakar nini?
Abubakar.
Nini maana ya Jami ul Quran?
Mkusanyaji wa Qur'an.
Sahaba gani anaitwa Jami ul Quran?
Hazrat Athman.
Sura ngapi zimeandikwa kwa majina ya manabii?
Sura 4, sura 6.
Sura gani ilitajwa kwa jina la siku?
Sura Jumaa.
Sura gani ilitajwa kwa jina la tunda?
Sura Tini.
Sura ngapi zimetajwa kwa nyakati?
Sura 4, sura Alfajiri, sura Alasiri, sura Adhuhuri, sura Alaili.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kuongea akiwa na miezi mingapi?
9.
Sura ngapi zinaanza na maneno sabaha lillahi?
3.
Sura ngapi zinaanza na maneno yusabihu lillahi?
2.
Sura ngapi zinaanza na maneno ya ayuhan nabii?
3.
Kwa ushauri wa nani Hazrat Abubakari aliandika mashafu ya kwanza ya Qur'an?
Hazrati Zaidi bin Thabiti radhiyallahu anhu.
Nini maana ya neno jihadi?
Jitihada.
Hazrat Yusufu alayhi salam aliona katika ndoto nyota ngapi zikimsujudia?
11.
Hazrat Yusufu alayhi salam alichukuliwa na nani akiwa mtoto na akapotezwa?
Ndugu zake.
Mtume gani alitupwa katika kisima na ndugu zake?
Hazrati Yusuf alayhi salam.
Jina la mke wa Firauni ni nini?
Hazrati Asia.
Qur'an tukufu Ni kwa Waislamu tu au kwa ajili ya watu wote?
Qur'an tukufu ni kwa ajili ya wanadamu wote.
Azana ni nini?
Mwito kwa ajili ya sala.
Kaabatullah iko katika mji gani?
Mjini Maka.
Mtu akimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alisilimu anaitwaje?
Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa ajili ya kusilimu, jambo gani la kwanza linapaswa kulifanya?
Kukiri na kusema shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Nani atapiga tarumbeta siku ya Kiyama?
Malaika Israfil.
Maamkizi ya Kiislamu ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nini maana ya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh?
Amani na rehema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako na iteremke amani baraka pia.
Taja jina la mwezi wa kwanza kwa Kiislamu.
Muharram.
Taja jina la mwezi wa pili kwa Kiislamu.
Safari.
Taja jina la mwezi wa tatu kwa Kiislamu.
Rabiu Alawal.
Taja jina la mwezi wa nne kwa Kiislamu.
Rabiu Akhir.
Taja jina la mwezi wa saba kwa Kiislamu.
Rajabu.
Taja jina la mwezi wa nane kwa Kiislamu.
Shabani.
Taja jina la mwezi wa tisa kwa Kiislamu.
Ramadhani.
Taja jina la mwezi wa 10 kwa Kiislamu.
Shawwal.
Taja jina la mwezi wa 11 kwa Kiislamu.
Zulqa'da.
Zulkada.
Zulqa'da.
Taja jina la mwezi wa 12 kwa Kiislamu.
Dhulhijja.
Kabla ya sala Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Muislamu anatakiwa kuchukua udhu.
Sura gani ya Qur'ani ina jina la mwanamke?
Sura Maryam.
Nchi gani imetajwa katika Qur'ani tukufu?
Misri.
Sura ipi ni sura ndefu ya Qur'an?
Sura Al-Baqara.
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha.
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hadharati Ibrahim alayhi salam.
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake?
Nabii Musa alayhi salam.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillah.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Vita vya Uhudi.
Fimbo ya Musa alayhi salam ilikuwa inageuka na kuwa kiumbe gani?
Nyoka.
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismaili na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura gani?
Sura Al-Baqara aya 256.
Baada ya mwezi wa Ramadhani Waislamu wanasherehekea dini gani?
Idul Fitri.
Waislamu wanachinja wanyama katika Idi ipi?
Idul Hajj.
Aya ndefu ya Qur'ani imeandikwa wapi?
Sura Al-Baqara aya 284.
Sura ya kwanza ya juzuu ya Qur'ani ni nini?
Sura Anaba.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.